My name is Moses Githinji and I'm working with G-thamini. Today's session is about storytelling. Are you ready, guys, for your story?
Yes.
The story today is going to be about Kisa cha Mkulima, Mwanawe na Punda. It's a Swahili story. Are you ready?
Yes.
So the author of this book is called Yahaya. Yahaya. Say Yahaya.
Yahaya.
It has been published by Sasema Publication. Hadithi hadithi.
Hadithi njoo.
Hadithi ya leo ni kuhusu mkulima, mwanawe na punda, kisa chao. Hapo zamani za kale palikuwa na mkulima na nyumba na katika kijimbo kidogo ambacho walikuwa wanaishi. Mkulima alikuwa na punda wake. Siku moja mkulima alimwambia mwanawe, huyu punda wetu ni mzuri sana, tukimuuza tutapata pesa nyingi. Tukimuuza tutafanya nini?
Tutapata pesa nyingi.
Tutapata pesa nyingi. Hivyo basi mwanawe akamjibu, kweli baba, bora tumuuze tumpeleke sokoni. Lakini sokoni ni mbali na njia imejaa matope sana. Akiwa mchafu tena kachoka, ataonekana kama mgonjwa, hatanunuliwa. Basi bora tufanye nini? Tumbebe, mkulima akasema. Kwa hivyo walimpindua punda wakamlaza miguu juu, kisha walimfunga miguu ya mbele pamoja na miguu ya nyuma pamoja, wakambeba kuelekea sokoni. Wakambeba kuelekea wapi?
Sokoni.
Karbanduka, karbandua. Walipokuwa njiani, walikutana na mtu mmoja. Huyu mtu alicheka ha, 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 kwa kwa kwa. Alicheka namna gani?
Ha ha ha. Kwa kwa kwa.
Aliwaambia, ama nyinyi wajinga sana, badala ya punda kuwabeba nyinyi, nyinyi mnabeba punda. Ala! Alikwenda zake huku akicheka ha, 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 kwa kwa kwa. Alicheka namna gani?
Ha ha ha. Kwa kwa kwa.
Asemavyo huyu mtu ni kweli, alisema mkulima. Ala, bora tumfunge kamba. Sasa mkulima alimpandisha mwanawe juu ya mgongo wa punda. Mkulima alimpandisha mwanawe juu ya nini?
Ya mgongo wa punda.
Manake yule mzee alisema nini? Alisema kwamba hamwezi fanya nini? Nyinyi wajinga kwamba mnabeba punda, badala punda afanye nini?
Awabebe.
Awabebe, si ndio? Waliendelea na safari yao. Karbanduka, karbandua.
Karbandua.
Mtoto alikuwa kapanda punda na baba yake akimfuata nyuma kwa miguu. Baada ya muda wakakutana na wazee wawili. Wazee hao walitikisa vichwa kwa staajabu. Wanashangaa sana wazee. Ah, itakuwaje mwanawe anafanya nini? Anabebwa na punda na mzee naye anafanya nini? Anatembea. Mzee mmoja alisema, ah, we mtoto, huna heshima hata kidogo. Unamwacha baba yako mzee aende kwa miguu, wewe umekaa raha mstarehe juu ya punda. Shuka upesi. Mtoto alishuka na baba yake akapanda juu ya punda. Wakaendelea na nini? Na safari ya kwenda wapi?
Sokoni.
Sokoni. Karbanduka, karbandua.
Karbandua.
Baada ya muda wakakutana na wanawake watatu njiani. Wanawake hao walimwangalia mkulima kwa hasira. Walimwangalia mkulima kwa nini? Kwa hasira sana, huku wanashangaa. Mmoja wao alisema, we bwana, huna huruma. Badala ya kumwacha mtoto kapanda punda, umepanda wewe mtu mzima. Mwanao si unamtesa hivyo? Unasikia wasemavyo? Mkulima alimwambia mwanawe, ati mimi nakutesa. Kila tufanyavyo watu wanaona sivyo. Binadamu hakosi la kusema. Sasa tufanyaje? Mwanao aliuliza. Mkulima alifikiri kidogo kisha akasema, naona sasa bora tupande punda sote wawili.
Wawili.
Kwa hivyo mwanawe alipanda akakaa nyuma yake, waliendelea na safari yao ya kwenda wapi?
Sokoni.
Karbanduka.
Karbandua.
Muda si muda walikutana na watu wengine. Sasa walikuwa karibu na sokoni. Watu walikuwa wengi kama siafu, wanakwenda wakirudi. Kila mtu alisema lake, mtamua huyo punda, unaweza kubeba watu wawili? Ama nyinyi katili sana, lo, hamkionee huruma hicho kiumbe cha Mungu. Ah, mkulima na mwanao walishuka kwenye punda. Waliona bora wote wawili waende kwa miguu. Wakaandamana, punda mbele wao nyuma. Kwa hivyo ilibidi wafanye nini? Washuke wote na mwache punda afanye nini? Atembee bila kuwabeba. Mara akatokea kijana mmoja. Kijana huyo alipowaona alicheka sana. Kwa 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 kwa. Alicheka namna gani?
Kwa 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 kwa.
Kijana aliwaambia, nyinyi wapumbavu sana. Punda mnaye mnakwenda kwa miguu. Basi huyu punda ana faida gani?
Alikwenda zake huku akiwacheka kwa kwa kwa, akiwacheka namna gani?
Kwa kwa kwa.
Mkulima alimwambia mwanawe, ama sisi kweli wapumbavu, kila tuambiwalo tunafuata tu, tumekuwa tukiwakubalia wao tu watakavyo. Tokea sasa, bora tufanye tunaloona sisi wenyewe linafaa. Bora tufanye nini? Tufanye jambo ambalo sisi tunalofanya nini linafaa. Kwa hivyo mkulima na mwanao waliamua wafanya nini? Wafanye kile ambacho wanataka. Maanake kila mtu alikuwa wakimwambia hivi wanafanya hivi, si ni kweli? Hiyo ndiyo hadithi ya leo. Hadithi ya leo ilikuwa kuhusu nani?
Kisa cha mkulima na mwanawe na punda.
Kuhusu
Kisa cha
kisa cha mkulima, mwanawe na nani?
Na punda.
Katika hadithi hii tunaweza kujifunza nini?
Usisikize maneno ya watu.
Usisikize maneno ya watu. Mpigeni makofi. Katika hadithi cha kisa mkulima, mwanawe na punda, tunajifunza kwamba usisikize maneno ya nini? Ya watu. Kuwa na msimamo nini? Dhabiti. Kuwa na msimamo nini? Dhabiti, si ndio? Hivyo basi tunaona kwamba mkulima na mwanao walifika sokoni na wakafanya nini? Wakamuuza yule punda na wakarudi nyumbani wakafanya nini? Wakifurahi sana. Huo ndio mwisho wa hadithi yangu. Nipigeni makofi. Thank you.